Biblia ni rekodi ya kihistoria ya kazi ya Mungu katika Israeli na inaandika utabiri mwingi wa manabii wa kale, vile vile baadhi ya matamshi ya Yehova katika kazi yake wakati huo. Hivyo, watu wote wanakitazama kitabu hiki kama kitakatifu, maana Mungu ni mtakatifu na mkuu. Kimsingi, hii yote ni matokeo ya uchaji wao kwa Yehova na vile walivyokuwa wanampenda Mungu. Watu wanarejelea kitabu hiki kwa namna hii kwa sababu tu viumbe wa Mungu wanamwabudu sana muumba wao, na hata kuna wale ambao wanakiita kitabu hiki kitabu cha mbinguni. Kimsingi ni rekodi tu za kibinadamu. Hakikupewa jina na Yehova mwenyewe, wala Yehova mwenyewe hakuongoza utengenezaji wake. Kwa maneno mengine, mwandishi wa kitabu hiki sio Mungu, bali ni wanadamu. Biblia Takatifu ni jina la heshima tu lililotolewa na mwanadamu. Jina hili halikuamuliwa na Yehova na Yesu baada ya kujadiliana. Si chochote zaidi ya mawazo ya kibinadamu. Maana kitabu hiki hakikuandikwa na Yehova wala kuandikwa na Yesu. Badala yake ni maelezo ya manabii wengi wa kale, mitume na waonaji maono, ambayo baadaye yalipangiliwa na vizazi vilivyofuata na kuwa kitabu cha maandiko ya kale, ambayo kwa watu yanaonekana kuwa matakatifu, kitabu ambacho wanaamini kimejumuisha siri nyingi ambazo hazieleweki na za kina ambazo zinasubiri kufunguliwa na vizazi vijavyo. Kwa namna hiyo, watu hata wanaamini kwamba kitabu hiki ni kitabu cha mbinguni. Ukijumlisha Injili 4 na kitabu cha Ufunuo, mtazamo wa watu kuhusu kitabu hicho ni tofauti kabisa na vitabu vingine, na hivyo hakuna mtu anayethubutu kukichambua hiki kitabu cha mbinguni kwa sababu ni kitakatifu sana. Leo ninaichambua Biblia kwa namna hii, na haimaanishi kwamba naichukia au kukana thamani yake kwa ajili ya marejeleo. Ninakuelezea thamani ya asili na asili ya Biblia ili uweze kuondoka katika giza. Maana watu wana mitazamo mingi kuhusu Biblia na mingi yao ina makosa. Kusoma Biblia kwa namna hii sio tu kunawazuia kupata kile wanachopaswa kupata, lakini muhimu zaidi, kunazuia kazi niliyokusudia kufanya. Ni kero kubwa kwa kazi ya siku zijazo na inatoa hasara tu na wala sio faida. Hivyo, ninachokufundisha ni hulka tu na kisa cha ndani cha Biblia. Sikwambii kwamba usisome Biblia au uzunguke ukitangaza kwamba haina thamani kabisa, bali kwamba uweze kuwa na maarifa na mtazamo sahihi juu ya Biblia. Usiegemee upande mmoja sana. Ingawa Biblia ni kitabu cha historia kilichoandikwa na wanadamu, pia kinaandika kanuni nyingi ambazo kwazo watakatifu wa zamani na manabii walimhudumia Mungu. Vile vile, uzoefu wa hivi karibuni wa mitume katika kumhudumia Mungu. Yote haya yalishuhudiwa na kujulikana kwa watu hawa, na inaweza kutumika kama rejeleo kwa ajili ya watu wa enzi hii katika kutafuta njia ya kweli. Hivyo, katika kusoma Biblia, watu wanaweza pia kupata njia nyingi za maisha ambazo haziwezi kupatikana katika vitabu vingine. Njia hizi ni njia za maisha ya kazi ya Roho Mtakatifu ambazo manabii na mitume walizipitia katika enzi iliyopita, na maneno mengi ni ya thamani na yanaweza kutoa kile ambacho watu wanataka. Hivyo, watu wote wanapenda kusoma Biblia.
Kwa sababu kuna mambo mengi sana yaliyofichwa katika Biblia, mitazamo ya watu juu ya Biblia ni tofauti na mitazamo yao juu ya maandiko ya viongozi wa kiroho mashuhuri. Biblia ni rekodi na mkusanyiko wa uzoefu na maarifa ya watu ambao walimhudumia Yehova na Yesu katika enzi ya kale na mpya, na pia vizazi vya baadaye vimeweza kupata nuru, mwanga mkubwa na njia za kuweza kutembea kwazo. Sababu ya Biblia kuwa na hadhi ya juu kuliko maandiko ya kiongozi yeyote mkubwa wa kiroho ni kwa sababu maandiko yao yote yanatoka katika Biblia. Uzoefu wao wote unatokana na Biblia, na wote wanaelezea Biblia. Na hivyo, ingawa watu wanaweza wakafaidika na vitabu kutoka kwa kiongozi yeyote wa kiroho mashuhuri, bado wanaiabudu Biblia, maana kwao inaonekana ni ya juu sana na ya kina sana. Ingawa Biblia inaleta pamoja baadhi ya vitabu vya maneno ya uzima kama vile nyaraka za Paulo na nyaraka za Petro, na ingawa watu wanaweza kusaidiwa na vitabu hivi, vitabu hivi bado vimepitwa na wakati, bado ni vitabu vya enzi ya kale, na haijalishi ni vizuri kiasi gani, vinafaa tu kwa ajili ya kipindi kimoja na wala sio vya milele. Maana kazi ya Mungu siku zote inaendelea na haiwezi kusimama tu katika kipindi cha Paulo na Petro, au siku zote ibaki katika enzi ya neema, enzi ambayo Yesu alisulubiwa. Na hivyo vitabu hivi vinafaa tu katika enzi ya neema na wala sio kwa ajili ya enzi ya ufalme wa siku za mwisho. Vinaweza tu kuwa na manufaa kwa waumini wa enzi ya neema na sio kwa watakatifu wa enzi ya ufalme, na haijalishi ni vizuri kiasi gani, bado havifai kwa kipindi hiki. Ni sawa na kazi ya Yehova ya uumbaji au kazi yake katika Israeli. Haijalishi kazi hii ilikuwa kubwa kiasi gani, bado imepitwa na wakati, na muda utaendelea kuja wakati umekwishapita. Kazi ya Mungu pia ni ile ile. Ni nzuri, lakini muda utafika ambapo itakoma. Siku zote haitaendelea kubaki katikati ya kazi ya uumbaji wala katikati ya kazi ile ya msalaba. Haijalishi kazi ya msalaba inashawishi kiasi gani, haijalishi ilikuwa ni fanisi kiasi gani katika kumshinda Shetani. Hata hivyo, kazi bado ni kazi, na enzi, hata hivyo, bado ni enzi. Kazi siku zote haiwezi kubaki katika msingi ule ule, wala nyakati haziwezi kukosa kubadilika, kwa sababu kulikuwa na uumbaji na lazima kuwepo na siku za mwisho. Hii haiepukiki. Hivyo, leo maneno ya uzima katika Agano Jipya, nyaraka za mitume na Injili nne vimekuwa vitabu vya kihistoria, vimekuwa vitabu vya kale. Na inawezekanaje vitabu vya kale kuwapeleka watu katika enzi mpya? Haijalishi ni kiasi gani vitabu hivi vinaweza kuwapatia watu uzima, haijalishi vina uwezo kiasi gani katika kuongoza watu kwenye msalaba, ndio kwamba havijapitwa na wakati, havijaondokewa na thamani. Hivyo ninasema hupaswi kuviamini vitabu hivi bila kufikiri. Ni vya zamani sana, haviwezi kukupeleka katika kazi mpya, vinaweza kukulemea tu. Sio tu haviwezi kukuleta katika kazi mpya na katika kuingia kupya, bali vinakupeleka katika makanisa ya dini ya kale, na kama ni hivyo, havirudishi nyuma imani yako kwa Mungu.